Unaona?
Ndio,
Hebu unaona vizuri?
ndio,
Nimeiona damu yako, hata kama virus itachora, lakini utachora mstari wiki sana. Kwa sababu gani?
ndio,
Inakwenda kama inajivuta hivi kutengeneza, yani nadhani unaiona mwenye damu yako.
ndio.
Sawa. Sasa kama itatengeneza hichi kimvuli baada ya usafi uliojivuta.
Sawa,
Na tumeweka damu nyingi kweli. Nimekuambia hata kama hatujapima, nilivyoona tu damu yako nimesema kama itakuwa virus itakuwa bado kidogo sana.
sawa.
Lakini acha twende mpaka kwenye dakika 8 hivi. Lakini sasa hivi vipi mvua huko inapiga?
Na mvua inanyesha, inanyesha.
Inanyesha.
Mm.
Maharage yanaweza yakapungua bei.
Mhm.
Kwani huko kwenu sasa hivi maharage shilingi ngapi?
Mm. Sema sisi kule vipimo vyetu si unajua tunapima kwenye madebe na kimbo.
Kinini?
Kimbo, kimbo badala ya tuseme vipimo fulani bakuli.
Kimbo ndio. Bakuli la.
Kuna
Bakuli ile inakuwa ni kilo 1, kilo 1.5.
kilo moja inakuwa bado haijafikia vizuri.
Inakuwa ni shilingi ngapi?
1,500, 1,200, tegemeana na aina ya maharage.
Inategemea na aina ya maharage. Okay.
Kwenye debe ndio hiyo 25,000, 30,000, kwa
La mahindi. Royal.
ndoo ya debe 20.
Debe 20. Si haba lakini. Labda safari hii kama watu watakuwa wamelima vizuri, chakula kinaweza ikashuka.
Ndio.
Na Songwe sasa mna chakula sasa kinachopendelewa cha asili pale ni
Pale zaidi ni ugali, ugali maharage.
Ugali maharage ndio chakula cha asili.
Ugali maharage, chakula sana sana kule ndio kinacholimwa kwa wingi.
Na ndio kinacholimwa kwa wingi. Okay. Songwe.
Tukuyu ni Mbeya, ni iko Mbeya Tukuyu.
Iko Mbeya. Ndio, iko Mbeya.
Tukuyu na wagonjwa wengi sana Tukuyu. Sema siku moja nitaenda kutembea, maana 90% ya wagonjwa wangu wako Tukuyu.
Sawa. Karibu.
Mbeya kuna baridi bwana. Sijui kama sasa hivi bado ipo au
Na hivi tunavyoendea mwezi wa ngapi, wa tano wa sita ndo baridi sana.
ndio baridi inakuwa kali sana.
Ndo kunakuwa baridi sana.
Da, jamaa. Umefanya vizuri kuja tuonane. Unajua nikipima hivi nikiona damu, kwa uzoefu wangu naweza nikashauri tukifanya kitu fulani tunaweza tukaondokana na hii hali.
Ndiyo, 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 sawa,
Sema hivyo mtu mwingine yuko mbali, gharama nauli na nini inakuwa shida, lakini kama umeamua kutoka huko umekuja ili tupime wote, unafanya vizuri.
ndiyo, sawa.
Kwa unatarajia kurudi lini?
Ratiba yangu ilikuwa ni kesho.
Kesho.
Eh,
Okay. Ratiba yako ni kesho. Uliniambia kama unakuja? Unipigie?
Ilikuwa nilikupigia simu nikawa ratiba yangu nitaka nije Jumatatu, ukaniambia Jumatatu huwezi kunikuta, uje Jumatano.
Kwa maana mimi nitafika hapa Jumanne.
Eh, eh, ndiyo, eh,
Ili tuonane Jumatano. Okay. Kama nauli ungekuwa nayo, mimi ningeomba nikikupa dawa uje na vipimo hivi vitatu.
ndiyo, ndiyo, sawa,
Uje na kipimo cha Unigold ambavyo usivikubali, lakini uje nacho.
ndiyo, mm,
Uje na Bioline, tupime na hichi.
ndiyo,
Tupime tukiwa wote kama hivi vitu tunavyopima.
sawa,
Tuweke damu yako kwenye vipimo vyote vitatu kutokana na jinsi nilivyoiona hii damu.
ndiyo, ndiyo,
Au kama nauli utakuwa huna hata huko huko kwako, unaweza ukaweka vipimo, lakini unirekodie mwanzo unavyotoboa, unavyoweka kwenye kila kipimo, na rekodi video yote, unitumie video yote ya dakika 15 au dakika 13, 14 unitumie.
ndiyo, sawa, ndiyo, sawa,
So nilichokiona hapa kama tutakitekeleza, naamini kwa muda wa wiki moja tunaweza tukawa tumepata hayo majibu.
sawa.
Huu ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
Kwa sababu tokea nilivyogundua naweza nikasema sasa hivi ni mwaka umeisha.
Mwaka umeisha.
Mm,
Na sio muda mrefu.
eh,
Sio, nikwambia itafika kwenye dakika 8 mstari utaanza kuchora, lakini hautakuwa kamili.
ndiyo,
Nafikiri unauona.
ndiyo,
Tukiflash damu kwa muda wa wiki, nafikiri Mungu akipenda tunaweza tukawa tumeimaliza hii.
sawa.
So na kila dakika inapokwenda inazidi Kujiachia, yani kujisafisha, yani kuna kipimo kinakuwa cheupe na mstari unazidi kupotea ubazi fulani unakwenda sehemu fulani.
Mm, Ndio. Ndio.
Hebu tuongeze tena dakika 2 au 3. Halo. Naam, ndugu yangu, hali yako? Okay, nimekuelewa. Okay, nimekuelewa. Haya. Kuna kitu gani unajifunza kutokana na hichi kipimo chako?
Naona damu inajisafisha taratibu.
Nimeuliza kitu gani unajifunza kutokana na kuona kipimo chako?
Na mabadiliko nayoyaona kwa sababu ni tofauti na vile vipimo mimi ambavyo nilikuwa napima. Naona mstari unazidi kufifia zaidi.
Sasa wewe kama tutaweza kufanikiwa, tupime sasa vipimo vyote
Ndio. Ndio.
ambavyo huko kwenu Songwe wanatumia.
Ndio.
Na mimi nimefurahi, unajua unapokwenda kwa mtu anayekutibu mnashauriana, yani nafsi zenu bado ziko pamoja.
Ndio.
Unapokwenda hospitali kama umetumia dozi hujafanikiwa, huwezi kulaumu tu.
Ndio.
Lazima ujue bwana kuna kitu gani au tufanye nini. Ukiona mgonjwa namna hiyo kichwa chake ni kizuri.
Sawa.
Unaona? Kwa mfano sasa hapa ingekuwa kwako huko ungesema labda ukate tamaa, kumbe ni kitu ambacho kinawezekana tukatoka hapa tukaenda mbele. Sasa mnapokutana mnazungumza, mnajua nini cha kufanya, njia gani upite.
Sawa sawa. Ndio.
Njia gani upite. Kwa hiyo ni vizuri sana hata kama ni mbali Songwe, kwenye masaa mangapi mwenzetu?
Sema tuondoka safari karefu, tunaondoka saa 12, fika huko ni kama saa 3, saa 4.
Safari karefu. Parefu. Parefu sana. Siku nzima umekaa tu.
Ndio hapo nikaa nafikiria itakuwa nifike sasa, nafikaje? Hata kama ni mbali lazima nifike.
Lazima ufike. Lakini vizuri unakuja tuna kama hivi tunaona sasa dakika 15 unaona nilikwambia kabla sijaweka damu yako ni kipimo.
Ndio.
Niliona damu nikwambia hii hata kama kutakuwa kuna virusi kutakuwa iko chini.
Sawa.
Kwa sababu niliona pressure ya damu yako. Na ndio kinachoonekana dakika 14 mstari uko wiki ni kama umeanza kupata maambukizi juzi au jana.
Sawa sawa.
Unaona. Hapa nitakuelekeza ni kama uwezo utakuwepo, utaondoka nayo program, utaenda kutumia. Kama una nauli wiki moja mbili njoo, kama huna basi kama nilivyokueleza pima huko alafu nitumie.
Sawa.